Imetimia saa 1 saa ya Afrika Mashariki na hizi ni habari za Wamuzi Radio. Jina langu ni Emmanuel Omurunga. Acha nianze na vidokezo vya habari. Kariuki afariki dunia Jumatatu. Bili ya hospitali ya Kariuki yaweza kulipwa. Afisa akamatwa na kufungwa. Alafu tunazo habari za kimataifa. Alafu tutamalizia na habari za michezo tukisomewa na Silas Anyango. Karibu. Boniface Kariuki, muuzaji wa barakoa aliyepigwa risasi kichwani, imethibitishwa kuwa aliweza kufariki dunia siku ya Jumatatu mchana saa 9. Familia yake imethibitisha haya na kusema walipokea simu kutoka kwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta.
Kufahamisha Wakenya, Boniface hatuko naye. Saa 9:15 tumepigiwa simu tukaambiwa Boniface amepumzika. Kwa hivyo tuko hapa kama familia tukiwaambia Wakenya Boniface ameaga dunia. Ameaga dunia saa 9:15. Na Boniface ako na bill kubwa. Boniface ako na bill kubwa. Kwa hivyo tunaomba Wakenya wasaidie baba yake Mr. Kariuki ili tuweze kumtoa hapa ili akapumzike.
Na Wizara ya Afya imetangaza kuwa wagonjwa wote waliojeruhiwa wakati wa maandamano ya Juni 27, 25 watafutiwa bili zao za matibabu. Uamuzi huu umefanyika kutokana na shinikizo kubwa la umma juu ya jibu la serikali kwa machafuko hayo. Hospitali ya Kimataifa ya Kenyatta imeelezwa kuchukua gharama zote za matibabu kwa kutumia mfuko wake wa maafa ya kawaida.
I've also heard whatever the former spokesperson of NPS, the National Police Service, said. Kindly, that's not the right way. Our young man was selling masks. He was not protesting.
Charles Owino is not the spokesperson of the National Police Service. So he cannot speak on behalf of the Inspector General of the National Police Service. So what he said was,
Na kwingineko, Mahakama Kuu imepuuza ombi la Samson Talaam kusimamisha mashtaka yake dhidi ya kifo cha Ojwang. Aidha, Talaam amekamatwa na kufungwa katika kituo cha polisi cha Industrial Area.
Call upon the Deputy Inspector General of the Kenya Police Service, Mr. Eliud Lagat, to publicly and unconditionally recuse himself from taking part or influencing the investigations in any way, save for as may be required of him as a potential witness. Mr. Albert Ojwang must not be another statistic that we move on from when the next incident of
Mkuu wa DCI Mohamed Amin ameshangaza wengi akidai hajui kutoweka kwa mwanablogu Ndiangui Kinyagia.
Abiding citizens, and that's why we decided to follow due process. And if anyone has been aggrieved by whatever he has said, whatever he has posted, let them follow due process.
We identified his residence and our officers conducted a search at his apartment in Kinoo. Unfortunately, he was not in his apartment, but we managed to conduct a search and we were able to recover an assortment of electronic gadgets that we believe would be useful to us in our investigations. So mine is to confirm to us that Ndiangui is not under the custody of the National Police Service. He is a person of interest to us, and wherever he is, I will urge that he submits himself and that he surrenders to the nearest police station.
Tarehe 20.
Na upinzani wajitenga na uharibifu na uhuni ulioshuhudiwa katika maandamano ya Juni 25.
Mkuu wa upinzani Gachagua ametupilia mbali jambo ambalo linaenea nchini kuwa yeye na chama chake ndiye alifadhili maandamano ya Juni 25. Amezungumza akiwa katika kaunti ya Narok. Haya.
Nani ameua Gen Z? Nani amepora Kenya? Kasongo aende Kasongo atembee asitembee? Wangapi wanasema Kasongo aende, Kasongo aende?
Wangapi anasema wale wameshikwa kiholela, ijapokuwa wale maguni ya Sakaja Nairobi na Ruto, wale wengine waachiliwe. Wangapi wanasema hivyo? Wangapi wanakubaliana wenye kuharibu mali ya watu wa Nairobi na kwingineko?
Kwingineko, baraza la maimamu na wahubiri wa Kiislamu nchini wanamtaka waziri wa usalama Murkomen kuondolewa kwenye wizara hiyo kwa kile wanachosema ni kuwa hana uwezo wa kusimamia usalama nchini. Wakati huo huo, hoja imewasilishwa kwa chama cha mawakili nchini LSK kutaka waziri Murkomen na naibu rais Kindiki kuondolewa kwenye usajili wa mawakili kutokana na ukiukaji wa sheria ulioshuhudiwa wakati wa maandamano.
Sema kwamba hata kama inawezekana atolewe kwa hiyo ministry, apelekwe mahali kwingine kama sio kufutwa. Kama hawezi kufutwa basi atolewe kwa ministry, atafute mtu ambaye ana busara.
Wizara ya Ulinzi imemshinda na kila Mkenya ajua halo imemshinda.
Nchi inahitaji amani. Tujaribu kila jambo tunaloliona hili litaondosha madhara na maafa, tuepukane nalo.
Habari za kimataifa. Makabiliano ya amani kati ya Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo na Rwanda yanayolenga kumaliza mgogoro mashariki mwa DRC yamefungua njia kwa enzi mpya ya utulivu. Rais wa Kongo Felix alisema hayo Jumatatu. Na wakuu wa zamani wanne wa kampuni ya usafiri inayoendelea kushindwa nchini Afrika Kusini walikamatwa na kushtakiwa Jumatatu kwa madai ya ufisadi wenye thamani ya mamilioni ya dola inayohusiana na uporaji wa rasilimali ya taifa. Hizo ndizo habari zetu za kimataifa. Ungana na mwenzangu akupashe mengi kwenye spoti.
Hujambo na karibu kwenye habari zetu za spoti. Jina langu ni Silas Anyangu. Tuanze na huko Uingereza. Chelsea imevamia mawindo ya Newcastle United na kufanikiwa kunasa huduma ya Joao Pedro na imekubali kumlipa pauni milioni 55 kwenye dili ya kumnasa mshambuliaji huyo wa Brighton. Aidha, Pedro atawasili kwenye ndege kutoka Brazil hadi Marekani kwenda kukamilisha vipimo vya afya na Chelsea inatumaini kwamba mechi yake ya kwanza inaweza kuwa kwenye robo fainali ya kombe la dunia. Kwingineko, maafande wa Tanzania Prisons wamegoma kushuka daraja baada ya kuifumua Fountain Gate mabao 3-1 katika mechi ya marudiano ya play-off iliyopigwa kwa uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Na hizo ndizo habari zetu za spoti. Kwa mengi zaidi ungana nami saa 1 jioni nikupe mengi. Jina langu Silas Anyangu.
Asante sana Silas Anyangu kwa habari hizo za spoti. Msikilizaji, utaungana naye Silas masaa za jioni akupashe mengi zaidi kwenye spoti. Kwa habari hizo na zinginezo waweza kutupata katika mitandao ya kijamii Facebook, Twitter ama X account, YouTube, Instagram na TikTok. Tunakupenda sana ewe mpenzi msikilizaji. Endelea kuwa nasi katika redio hii mashuhuri ya Wamuzi. Ungana na mwenzangu masaa baadaye akupashe mengi zaidi.
Station is this?
Wamuzi Radio.
Do you have a business, a story, news, or anything and you wish to reach more people? Come write your story or book your advertisement slot or ad slot on Wamuzi News website. If you wish to write your stories on our website, we have different categories: hot stories, news, entertainment, etc. To book your ad slots, we have different ad slots, ad sizes with different prices: video ads, native ads, display ads or advertisements, and etc. Our website gets more than 10K views in a day, and in a month we get more than 200,000 views. And our best countries are Kenya and other outside countries like Germany and United States of America and more countries. Our prices are pocket friendly. Come, let's write your story. Come, let's book your advertisement slot. Come advertise with us. For more info or more inquiries, please WhatsApp or call us on 0718058666 or email us at wamuzicompany@gmail.com or wamuzi@wamuzicompany.info.